Soko la muziki hususan Afrika limezidi kukua kila siku, na hapa Tanzania tuna baadhi ya maartist ambao wanatuwakilisha vyema katika soko hilo duniani. Ukiangalia katika miaka hii ya hivi karibuni, maartist wengi kutoka 255, nazungumzia Bongo, wamefanya vizuri zaidi. Hapa namzungumzia Harmonize, lakini pia namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Mavokali, Marioo na wengine kibao ambao wamefanya vizuri, bila kumsahau dada ambaye sasa hivi kwa Afrika Mashariki ndio anayeongoza kwa kuwa na streams wengi katika mtandao wa Boomplay, zaidi ya viewers ama streams milioni 200. Hapa anamzungumzia Zuchu kutoka WCB. Sasa hapa mkononi mwangu niko na list ya top 5 artists ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Na inawezekana kuna artist ambao wewe unawafahamu na wamekiwasha katika mwaka 2022, wamekiwasha mwaka 2023, lakini katika listi ambayo niko nayo sasa hivi hawamo katika listi hii. Sasa unaweza ukajiuliza why, lakini jibu sahihi ni kwamba total watu wamecount viewers toka video ya mwanzo katika platform hizi za YouTube. Sasa hapa hizi listi ambazo niko nazo hapa ni listi ambazo Jamii Forums wameweza kuziaddress katika mtandao wao. Na namba 5 hapa Jamii Forums wameweza kumention Davido kama namba 5, ambaye mpaka sasa hivi katika mtandao huo wa YouTube ana zaidi ya viewers bilioni 1.29. Na namba 4 ni Fally Ipupa kutoka Congo, ambaye sasa hivi ana zaidi ya viewers bilioni 1.40. Na namba 3 ni Wizkid toka Nigeria, ambaye yeye ana viewers bilioni 1.67. Namba 2 ni Burnaboy toka Nigeria pia, ambaye yeye ana viewers bilioni 2.05. Lakini pia kinara ambaye mpaka sasa hivi kwa artist ambaye anaongoza kuwa na viewers wengi katika YouTube in Africa ni Diamond Platnumz, ambaye yeye ana zaidi ya viewers bilioni 2.14. Hii ni wakati mzuri sana kwa Tanzania kwa sababu Diamond Platnumz pale anaiwakilisha 255 na anafanya vizuri sana. Ukiangalia katika artist ambao amefanya vizuri mwaka 2022, 2023, kuna Rema amefanya ngoma kubwa sana ya Calm Down ambayo imekuwa ni viral worldwide, lakini pia katika listi hii uweze kumkuta. Maana yake ni kwamba artist sasa hivi wanaotokea Bongo wanafanya makubwa zaidi. Sasa listi hii ameiposti Baba Levo kupitia kurasa yake ya Instagram. Yeye aliscreenshot pia listi ambayo Jamii Forums waliweza kuiaddress hii. Na katika caption ambayo ameambatanisha hapa, yeye alisema kwamba sio maneno yangu, wanaandika Jamii Forums, Diamond bado ni namba 1 Afrika upande wa YouTube, akaweka na emoji fulani hivi. Sasa sio wote ambao wamekuja kumfurahia kwa kile ambacho amekiaddress hapa. Kuna comment nyingi sana ambazo wamekuja kudondoka hapa kutokana na hiki ambacho amekiaddress. Huyu mwingine anasema but not upande wa Vivo, ambao hao wanafuata wote wapo Vivo. Mwingine hapa anasema hata Spotify Tanzania hana mwenzie, siacheni kumfananisha na viozo vya nchini. Mwingine anasema Jamii Forums wametumwa na nani? Mbona hii habari ni exclusive, hata MTV Base hawana, kika emoji ya kucheka. Mwingine anasema ai, Burnaboy anapindua meza kabla ya Disemba. Yes, ni mtizamo wake kutokana na namna ambavyo mashabiki wanajaribu kuwapima kutokana na ukubwa ambao tayari wameutengeneza hasa katika miaka hii ya hivi karibuni. Nazungumzia 2022, 2023, ngoma kali tayari watu wameweza kuzitoa. Diamond Platnumz ana ngoma kama 2 mpaka 3 ambazo zimemfanya kuwa viral kwa sasa hivi na zimemuongezea viewers wengi. Hapa nazungumzia Zuena, lakini pia nazungumzia Yatapita, ngoma ambazo mwaka 2023 ni kama ameanza nazo hivi, amefungulia nazo mwaka, au sio? Sasa hizo ni comments za mashabiki ambao wao waliweza kumtizama Diamond Platnumz katika upande huo, lakini pia wameweza kutizama listi hii ya Jamii Forums ambayo wameweza kuiaddress katika upande mwingine pia. Lakini katika comments zingine ambazo zinafuata hapa, wengine walisema marobot yanahesabiwa vizuri sana. Huyu ni namna ambavyo yeye ameweza kuandika kutokana na skendo ambazo zimeshawahi kuhappen katika mtandao wa kijamii kuhusiana na watu kutumia marobot kuview. Yani kuna mchezo ambao wanafikiria pengine watu huwa wanaofanya katika chaneli zao. Video ikipanda basi kuna vitu ambavyo wanavitengeneza kuonekana imekuwa na viewers wengi, lakini mwisho wa siku zile total viewers, kwa maana wale watu halisi unakuta ni wachache. That's why Mwamba alikuwa anamaanisha hapa. Sijui kama ina ukweli gani, kwa sababu YouTube sio platform rahisi ambayo unaweza ukaidukua hivyo ambavyo unaweza ukafikiria wewe. Sasa mwingine anasema vipi kuhusu Spotify, akamtag pale Baba Levo. Mwingine anasema Burnaboy akiachia nyimbo moja anamfikia.
Yes, kwa ambavyo unaweza kuona hapa, ye Burnaboy ana viewers bilioni 2.5 and then Diamond Platnumz ana viewers bilioni 2.14. Sasa kuna gap, by the way, sio gap la kitoto, kuna zaidi ya viewers kama milioni hivi na something hivi ambao wamekatisha hapa. Sasa unaweza ukatizama ukaona sio gap dogo, lakini pia sio gap kubwa sana kwa ukubwa ambao yuko nao Burnaboy. Kwa kama kweli ataongeza ngoma nyingine na ikawa viral kufika zaidi ya viewers milioni 2, sio kitu ambacho unaweza ukakiuliza ndani ya mwezi ama wiki kadhaa. Sasa nimekupitisha katika listi hiyo ambayo Baba Levo amekuja kuishare hapa ili nawe uweze kupata kuona namna gani ambavyo Bongo Flava imeweza kufika huko duniani ambako watu wengine pia wanaweza wakafika. Ma-artist ambao tuko nao wanaiwakilisha vizuri sanaa yetu ya Bongo kwa kutoa ngoma kali ambazo zinakwenda viral katika nchi yao, na kama ambavyo umeweza kufuatilia hapa nyuma, ngoma ya Single Again ya Harmonize imeweza kuwa katika trending katika platform tofauti tofauti ambazo zipo katika nchi hizo, lakini pia hata nchi hizo ambazo zipo amekuwa on trending. Ukiangalia Zambia, ukiangalia Zimbabwe, ukiangalia huko kwa Nigeria, au sio? Ngoma Single Again imeweza kuchimbua machimbo ambayo ngoma nyingi kutokea Bongo hazifiki huko. Umekuwa ni mwaka mzuri, mwanzo mzuri wa mwaka kwa Harmonize, lakini pia umekuwa ni mwanzo mzuri wa mwaka kwa taifa kama Tanzania ambalo katika industry ya muziki bado tunajikokota. Ukitizama umbali ambao tuko nao ama gap ambalo tuko nalo kati ya ama artist ama sanaa yetu ya Bongo Flava, lakini pia sanaa ya Nigeria, unaweza kuona kuna gap kubwa. Sasa hivi ma artist wa Nigeria wakienda Marekani ama nchi ya watu kufanya show wanajaza kinoma, lakini ma artist wa Tanzania wakitoka hapa Bongo kwenda huko ambako wako, unaona kabisa ni ukicount wale audience ambao wana happen, unakuja kugundua kuna kazi ambayo bado artist wa Tanzania, lakini pia sisi kama mashabiki wa muziki mzuri tunatakiwa kuifanya kuhakikisha tunapata flavor ile ambayo tulikuwa tunaitamani kuisikia. Sasa hivi Harmonize anatua USA, lakini pia Diamond Platnumz ipo anatua mjini Berlin kule nchini Ujerumani. Maana yake ni kwamba wanakwenda kuongeza fans wapya, wanakwenda kuongeza audience, wanakwenda kuongeza followers ambao watazidi kuwafanya streams katika platform tofauti tofauti ziongezeke kutokana na ukubwa ambao wameenda kuutengeneza katika nchi hizo za watu. Sasa unajaribu kuona kabisa kuna ukubwa fulani ambao Tanzania inaipata, lakini pia hata mashabiki ambao wanawafuatilia, mashabiki wa wapenzi ma artist ambao wanafanya vizuri, kuna jeuri fulani hivi ambayo wanakuwa nayo. Harmonize anafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri, lakini pia ma artist wengine ambao wapo huku nyuma, sasa wadada wanafanya vizuri. Hem, tuweke mtizamo wako kutokana na listi hii, lakini pia ikiwezekana hem tupangie listi yako hapo wewe kwenye comment kwamba unafikiri nani anapaswa kuwa hapo, nani ambaye hapaswi kuwa katika listi hii ambayo wako hawa watu, au sio? Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia penda kuniita Mr. Hilo Again. Salia hapa Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi kutokea hapa. I'm sign out mpaka wakati mwingine, enjoy. Bye bye.